Kuhusiana na dua mzito ambayo itakwenda kusomwa mwishoni mwa wiki hii. Tunaizungumzia AH_LUL_BADIR ambayo itakwenda kusomwa siku ya Jumamosi na Jumapili kwenye viwanja vile vya nyumba ya tiba na dua. Sheikh Hamisi Suleiman anataka kutukaribisha kwenda kurudisha mali zetu ambazo zimepotewa, kurudisha zile haki zetu ambazo zimedhulumiwa, kurudisha yale yote ambayo mabaya tumetendewa, na sisi basi tuweze kulipa kwa kile ambacho tumetendewa kupitia AH_LUL_BADIR siku ya Jumamosi na Jumapili hii hapa. Lakini kabla ya hapo, manake tunapaswa tupate somo kutoka kwake. Mimi naitwa Rajab Mnakani. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Uko salama?
Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amepewa sifa nyingi sana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ama wiki hii ni wiki ya duau ahlul badri. Kama ulishapata kusikia maeneo mbalimbali, sehemu mbalimbali watu wakizungumzia dua ya ahlul badri, au kwa lugha ya Bwana Rajabu hapa anasema albadiri. Basi ndio hiyo inakujia siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili yake kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Yani hiyo Sheikh ni moja kati ya vitu ambavyo vinaogopeka.
Yes.
Alubadiri.
Kwa tunasema ya kwamba kwa yule ambaye aliyedhulumu haki ya mtu basi airejeshe mapema kabla huyu ambaye aliyedhulumiwa hajaenda kumshtakia Allah tabaraka wa taala. Yule ambaye aliyeweza kumdhulumu mwenzake kwa kumtia maradhi ya kichawi na mashetani, basi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anakutaka yani uweze kufanya uadilifu kwa maana ya kuweza kuyaondosha hayo kabla huyu ambaye uliyemdhulumu asije akaenda kufikisha malalamiko yake mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndio maana tunasema hiki ni kichapo kinachofuata katika mji huu wa Mtwara kwa kila ambaye aliyedhulumu nafsi ya mtu, aliyedhulumu mali ya mtu, aliyedhulumu haki ya mtu, na yule mtu ambaye aliyedhulumiwa akaenda kumlilia Allah tabaraka wa taala. Kumbuka hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia dua ya mwenye kudhulumiwa haina ukingo baina yake huyu muombaji mwenyewe na Allah tabaraka wa taala. Yaani hapa katikati baina ya huyu mja mwenye kuomba na huyo Mwenyezi Mungu mwenye kuombwa, hapa katikati hakuna ukingo, kizuizi kwamba kuna kizuizi fulani kitakachozuia dua yake isiweze kuitikiwa katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, narudia tena, wewe ambaye uliodhulumiwa shamba lako, wewe ambaye uliodhulumiwa gari lako, wewe ambaye uliodhulumiwa bodaboda yako, wewe ambaye uliodhulumiwa mali yako, duka lako, pesa zako, basi Ijumamosi na Jumapili ndio siku hasa ya mahakama yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Tunaenda kushtaki kwa hakimu Allah tabaraka wa taala aende kutuhukumia kwa yale mambo ambayo tuliofanyiwa na watu ambao si wema katika maisha, katika hali za namna hiyo. Lakini pia biidhnillahi tabaraka wa taala, Ahlul Badr hiyo itahusika vile vile kuweka kinga, kinga ndani ya nyumba zetu, kinga ndani ya miili yetu na familia zetu, kinga katika mashamba yetu, kinga katika bodaboda zetu, kinga katika magari yetu, kinga katika mitumbwi yetu, kinga katika kila ambacho ni chako unachokimiliki, watu wasije wakakiroga, watu wasije wakatupia chawi, watu wasije wakakihasidi, watu wasije wakakifanyia kijicho na kadhalika, na hatimaye ikaja kutoka. Bali kinga tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia Ahlul Badrul Kiram kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Lakini pia biidhnillahi tabaraka wa taala, yapo mambo mengi sana ambayo tunaenda kuyaondosha kwa kutumia dua ahlul badri. Maana yake kwamba kwa watu ambao wenye maradhi, maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani, maradhi ya kibiolojia, tutaenda kumwomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala iwe ni suluhisho la matatizo yote yanayotusumbua katika miili yetu. Almuhimu, kila mmoja ambaye anasumbuliwa na matatizo ya aina mbalimbali, tatizo lako lolote, tatizo lako lolote ulilonalo linalokusumbua, siku ya Jumamosi ndio mahala pake. Hii ni dua maalum kabisa na haitokuja kujitokeza. Na dua ya Ahlul Badri, yani huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote kwa gharama kama hii ambayo utaenda kuipata katika nyumba ya tiba na dua. Gharama yake ni shilingi 10,000. Hebu jiulize hapo, ni shehe gani, ni maalimu gani, ni ustadhi gani ambaye utakayemwendea ukamwambia nataka dua ya Ahlul Badr, halafu eti umlipe shilingi 10,000? Wapi utakapopata? Na ukigundua kwamba hakuna utakapoweza kupapata hapo, basi ndipo utakapoona kwamba nyumba ya tiba na dua kweli iko Mtwara kwa ajili ya kuwasaidia waja wa Allah tabaraka wa taala. Tumejitolea, na wewe pokea mapokezi haya ya mtu kujitolea ili usimkatishe tamaa. Ahlul Badri na kuja ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa idhini yake subhanahu subhana. Unachotakiwa kufanya ni siku hiyo ya Ijumamosi kuja na nafaka aina saba, tena nafaka zenyewe zenye kuotea juu, nafaka zenyewe zinazopatikana juu na wala si zile nafaka zenye kupatikana chini. Ninaposema nafaka zinazopatikana juu, kwa maana mahindi, kwa maana uwele sijui, kwa maana buni au kahawa, kwa maana labda nini maharage na kadhalika. Yani usije ukaleta zile nafaka ambazo zinazopatikana chini ya ardhi kama vile karanga, sijui njugumawe, na kadhalika, katika sijui nini zile zinazo, almuhimu kwamba zile zinazopatikana katika ardhi hizo hazitotakiwa, bali zitatakiwa zile ambazo zinazozalika zikiwa juu, na wala sio zinazalika zikiwa ndani ya ardhi. Hiyo ndiyo shurti la kwanza. Ama shurti la pili, inatakiwa uje na vichwa vya dagaa, walau hata fungu moja la dagaa, uchambue chambue upate vile vichwa vyake, uje navyo. Lakini pia unatakiwa pia uje na chumvi ya mawe kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na haya utayafanya kwa kila mmoja, ni kwa namna yake, kwa maradhi yake, kwa kudhulumiwa kwake, kwa kutaka kinga yake katika hali za namna hiyo. Njoo tumkinge mtoto hata kazaliwa leo, tumkabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kila atakayemtaka baya, basi bomu hilo likamlipukie mwenyewe, la duau ahlal badri. Ikhwan, ndugu zangu, ni siku ya Jumamosi, pale maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Kwa wewe ulioko Mtwara mjini, unatakiwa uje uchukue bodaboda, mwambie nipeleke Amigo. Na wewe ambaye uliopo nje ya Mtwara mjini, kwa maana viunga vya pembezoni mwa Mtwara mjini, maana yake Mtwara vijijini, tunasema kwamba utachukua nini ile hais, kisha utakuja mpaka mwambie conductor nishushe soko la Chuno, ambayo soko jipya lile. Ukishafika pale, kisha chukua bodaboda mwambie nipeleke Amigo. Jirani pale, jirani ya Amigo pale kuna nyumba ya tiba na dua. Wale, yani wote wengi wameshakuwa ni maarufu sasa pale biidhnillahi tabaraka wa taala. Na wewe unatoka katika wilayani huko na Nyamba, sijui wapi Newala, sijui Tandahimba, Masasi na Chingwea, sijui na Nyumbu na kwingineko, au mkoani Lindi, basi njoo chukua basi kubwa ambalo utakuja kushukia katika stendi kubwa ya hapa Mtwara mjini, eneo linaloitwa Mkana Redi. Na ukishashuka hapo utachukua bodaboda, utamwambia nipeleke Amigo. Ukishafika hapo Amigo, Ni jirani yetu tunatazamana nayo, ambao sisi nyumba ya tiba na dua tupo jirani na hapo. Kwa hiyo itakuwa ni maarufu kwako na kuweza kufika kwa ajili ya Ahlal Badri nzito kabisa inayoenda kufanya siku ya Ijumamosi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kisha siku hiyo ya Ijumamosi kutakuwa na dua nyingine maalumu ambayo kila mmoja atapewa dua hiyo, inaitwa duau Aba Dujana. Duau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni dua ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyompa sahaba wake anaitwa Abu Dujana. Alimpa Abu Dujana, na huyu Abu Dujana kapewa hiyo dua kwa ajili ya kuwa ni kinga ndani ya nyumba yake, kwa sababu naye alipata kuona mauzauza ndani ya nyumba yake. Nitakuja kuwaelezeni siku ya kesho au kesho kutwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Unachotakiwa endelea kufuatilia HFM 94.9 hapa hapa Mtwara mjini. Mazito yatakuja kwa idhini yake azza wa jalla. Waweza kunitafuta mimi Sheikh Hamis Suleimani baada ya kipindi hiki kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 678552, 0758 678552, 0758 678552. Ikhwani, ndugu zangu, ama jambo hili la Ahlal Badr linakuja kwa sababu hii ni tawassuli maalum ambayo tunaenda kufanya tawassuli kwake Allah tabaraka wa taala kupitia waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa bora kabisa kabisa katika ardhi hii biidhnillahi subhanahu wa taala, waja ambao waliweza kupambana na kuipambania dini wakiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Imran aya ya 123 mpaka 125 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhillat fattaqullaha la'allakum tashkurun. إذ تقول المؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratu Al-Imran kuanzia aya ya 123 mpaka 125 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhillat fattaqullah la'allakum tashkurun. Maana ya maneno haya asema walaqad nasarakumullah ala almushrikina fi ma'arikati Badri wa antum mustad'afuna wa dhalika liqillati adadikum wa atadikum fattaqullah la'allakum tashkuruna ni'mahu alaykum. Wafasiri wa Qur'ani wanasema kwa maneno haya Mwenyezi Mungu aliposema kwamba Mwenyezi Mungu amekunusuruni, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekunusuruni kutokana na washirikina katika ule mpambano wa Badri, na ninyi mlikuwa ni madhaifu. Wadhalik Liqillati adadikum, na hiyo ilitokana na uchache wenu mliokuwa nao katika hali ya namna hiyo. Basi fattaqullaha la'allakum tashkuruna ni'mahu alaykum, basi inatakiwa mumche Mwenyezi Mungu kwa kushukuru neema yake aliyokuneemesheni katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hawa waja wa Mwenyezi Mungu ambao tunaenda kutawasuli kwao, kupitia kwao tujielekeze kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ni waja ambao Mwenyezi Mungu anawaelezea katika Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwanusuru katika Badri kutokana na washirikina katika hali za namna hiyo, hali ya kuwa hawa Waislamu walikuwa ni madhaifu mno sana sana, na idadi yao ilikuwa ni ndogo sana sana, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akawanusuru. Kwa hiyo mcheni Mwenyezi Mungu la'allakum tashkuruna ni'ma, kwa sababu mtapata kushukuru neema yake Subhanahu wa Ta'ala. Tena Allah akaendelea akasema, idh taqulu almu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almalaikati munzalina. Idhkur, maana ya maneno haya inasema idhkur ayuha nabii, kumbusha ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hina qulta lilmu'minina muthabbitan lahum fi ma'arikatin Badri ba'dama sami'u madadin ya'ti lilmushrikina alan yakfiyakum an yu'inakum Allahu bi thalathati alafi min almalaikati munazzalina minhu subhanahu litaqwiyatikum fi qitalikum. Wafasiri wamefasiri kwamba kumbusha ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ambapo wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliposema kuambia waaminio kwamba tena kwa lengo la kuwathibitisha, kwa lengo la kuwataka wawe thibati, wawe madhubuti kabisa katika mpambano wa Badr. Baada ya waumini hawa kusikia mipango na mikakati ya washirikina, sasa wewe ukawaambia alan yakfiyakum an yu'inakumullah, hivi ninyi haikutosheni ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidieni bithalathatin alafi min almalaika, kukuleteni malaika 3,000 munazzalina, ambao watakaoshuka minhu subhanahu, kutoka kwake subhanahu wa ta'ala, litaqwiyatkum, ili kwa ajili ya kuja kukupeni nguvu fi qitalikum, katika mpambano wenu. Hivi hamuoni kwamba hili ni jambo la maana? Hili hamuoni jambo la ni kubwa kabisa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo haya maneno anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu walikuwa ni wachache mno ambao wakaja kupewa msaada naye Allah tabaraka wa taala kwa kuletewa malaika 3,000 kuja kupambana mpambano uliokuwa ni mkubwa sana, na hatimaye kauli yake Allah ikarudia kuwa imara. Sasa tunaposema Ahlul Badri, dua hii ya Ahlul Badri, maana yake tunaenda kufanya tawasuli kwake Allah tabaraka wa taala kwa waja wema ambao waliokwisha tangulia, ambao wao Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amewafadhilisha kwa fadhila nyingi sana sana kwa maneno ya aina mbalimbali, na tutazidi kuja kuyaona aya za aina nyingi, aina mbalimbali zinawaelezea waja wake Allah tabaraka wa taala waliopatikana katika Ahlul Badr, ambao inasemekana walikuwa 313 ambao waliweza kuweza kuisimamisha dini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hawa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo tunaenda kufanya tawasuli kwao ili kumuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kama jinsi hawa walivyoweza kushinda mpambano ule, na sisi tuweze kushinda mpambano wa wachawi na uchawi wao, tuweze kushinda mpambano wa mashetani na ushetani wao, tuweze kupambana na wenye kudhulumu na dhulma zao kwa idhini yake tabaraka wa taala, lakini tuweze kuweka kinga katika majumba yetu kutokana na wachawi wa wangaji na kadhalika, mashamba yetu, bidhaa zetu, kazi zetu, maduka yetu, magari yetu na vitu vyote ambavyo wewe unavimiliki viende vikakae katika milki yake Allah tabaraka wa taala.
Tunasema hiyo Ahlul Badr itafanywa siku ya Ijumaa mosi na Ijumapili yake kwa idhini yake tabaraka wa taala, na sadaka yake ni shilingi 10,000 tu kwa idhini yake subhanahu wa taala. Ambacho wewe unatakiwa kuja nacho ni punje aina saba, punje aina saba zinazootea juu, yani hewani, yani katika hewa, na wala sio zile punje zinazopatikana na kung'olewa kutoka ardhini kama vile mfano wa karanga katika hali za namna hiyo. Lakini pia inatakiwa pia siku hiyo utakapokuja, baada ya kuwa umeshakuja na hizo punje aina saba, njoo na chumvi ya mawe na vichwa vya dagaa kwa kiwango ambacho utakachoweza kukipata katika hali ya namna hiyo. Lakini pia siku hiyo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala utakuja kupata dua maalum iliyoandikwa na nitakukabidhi mimi mwenyewe kwa mkono wangu, dua ambayo aliyofundishwa Abu Dujana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kinga ya nyumba yake kwa idhini yake subhanahu subhana.
Na hiyo ni mwendo wa kucharazana bakora, ni mwendo wa fitina kwenda kuziyeyusha siku hiyo. Yule mwenye fitina zake tunamfitinua.
Na watachapwa sana.
Hatari.
Na vibaya mno.
Sasa subiri mimi nikakae nyumbani leo nikaorodheshe.
Ya salam.
Huyu anatakiwa kuchapwa. Twende kazi.
Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya Ijumamosi ndio siku yenyewe. Yeah, siku yenyewe ambayo tunaenda kurejesha heshima.
I say.
Kwa sababu wapo watu ambao ni mafundi sana kudhulumu. Na udhulumati wao, kwa sababu eti anajiona mimi na cheo na pesa nini, wewe utanibabaisha. Mtu mwenyewe maskini huyu ambaye anasumbuliwa namna hiyo anadhulumiwa haki yake kwa sababu huyu ni boss lenye mapesa na nini na nini.
Ndio.
Sasa naam.
Sasa shehe, Kabla hujaenda mbali sana, nikupe hadithi moja. Kuna mtu mmoja alienda hospitali kwenda kucheki afya.
Ala.
Kwa akaambiwa na daktari nenda akacheki, nenda akatupatia haja kubwa ili tuje tucheki tuone kama ina tatizo. Baada ya kucheki vitu vyote ikahitajika na haja kubwa. Kwa yule mjomba akarudi nyumbani, akakaa kama wiki hivi, akaja na haja kubwa kwenye mfuko umejaa.
No.
Kwenye akaja nayo kwenye mfuko kabisa. Alafu anambia sasa dokta, hii hapa. Dokta, mimi nitaka kidogo tu, umekuja nayo mfuko mzima wa nini? Anambia, yaani wewe nimejipinda wiki mzima afu unakataa.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka niulize nini? Swali langu ni kwamba umesema vichwa vya dagaa kwa idadi yoyote. Kwa mtu hata akija na gunia zima pale la vichwa vya dagaa.
Hapana, kiasi kidogo tu shekhe wangu, kiasi kidogo sana.
Aha.
Naam, na mchanga wa nyumba kama ndio umekuja kwa ajili ya nyumba, mchanga wa shamba kama umekuja kwa ajili ya shamba, katika hali za namna hiyo.
Eh, eh, eh.
Sasa sikiliza, katika tawassul tunasema aurad wa adhkari li ajli alfaraj. Moja katika adhkari, yani adhkari, tunapozungumza adhkari ni zile namna za kuweza kumtaja Allah tabaraka wa taala, zile kwa sifa zake, kwa majina yake, kwa aya zake, na hata kwa waja wema waliotangulia mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni moja ya kujikurubisha mbele yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Sasa mwanachuoni huyo anasema atawassul bi ahli al-badri, kufanya tawassul yani dua kwa ajili ya ahli al-badri. Anasema mwanachuoni huyo, anasema yudhkar ahlu sirra, yadhkur ahlu sirra, yani wanaelezea watu wa sira,
Mm.
Anna adad ahlu badri kanu 313 rajulan, walikuwa ni wanamume 313
Ndio.
ambao waliokuwa katika ule mpambano wa Badri. Walikuwa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa 313.
Mm. Okay. Kwa kumbe tafsiri yake ni kwamba neno Ahlul Badr limetoka kwenye ile vita ya Badr, kutokana na ule mlima ule.
Ya hakika.
Okay.
Kwa hiyo wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine ya idadi ya hawa sahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema 314 rajulan, walikuwa ni wanamume 314 ndio waliokuwa katika ile kadhia ya Badri.
Ndio. Naam.
Walihadha aladad sirru fi awrad wal adhkar allati tuqra'u liqada'i al-umur. Mwanachuoni huyu anasema walihadha aladad, na hizi idadi sasa, idadi hii ya 313 au idadi hii 314, sirrun fil awradi, idadi hizi zina siri katika uradi, katika zile nyiradi zile, mtu unakutana anafanya nyiradi zake.
Mm. Ndio.
Sasa moja ya idadi zenye kuwa na siri ni hizi 313 au 314 na
Mm. 313 au 14. Aha. Kwa hiyo ukiwa na tasbihi yako unaanza unahesabu pale, ukitandika 313, 314 manake kuna mzigo mzito.
zina siri kubwa sana, kuna siri nzito pale katika idadi hizi.
Eh, I say.
Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema, ndio mwanawazuoni huwa anasema kuna siri al-auradi ni siri ya uradi, lakini pia kuna siri al-adhkari, kuna siri ya dhikri allati tuqra'u liqada'i al-umur, ambazo idadi hizo au dhikri hizo na unyiradi hizo zinazofanywa mara 313 au nyiradi hizo na dhikri hizo zinazofanywa mara 314, kuna siri kubwa sana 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 kwa kukidhia mambo ya aina mbalimbali.
Mm. Naam.
Kuna idadi maalum, na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala zipo aya siku ya Jumamosi tutaziita kwanza, tutamuita Mwenyezi Mungu kwa aya hizo, tutajisogeza kwa Mwenyezi Mungu kwa aya hizo mara 313.
Mm. Mm. I say.
Yani kabla yenyewe yani
Kabla ya Ahlul Badr yenyewe haijachapwa. Tutatumia muda gani hiyo?
wewe subiri tu shekhe, hata kama itakuwa ni kutwa nzima, lakini ni lazima haki ya mtu irudi.
Eh,
Mtu aliyekula haki ya mtu lazima irudi.
ndio.
Mtu aliyeiba shambani kwa mtu lazima arudishe.
Mm.
Lazima, kama sivyo cha moto atakiona tu.
Make si tumezoea ile rabbana takabar dunia hasana wa fil akhirati hasana, dakika 0 tu imeisha.
Rabbana taqabbal minna, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Eh, dakika 0 tu. Ndio. Eh, eh.
Ya salam. Sasa katika hali ya namna hiyo, hii ni bab kubwa.
Eh.
Tunasema watawassul bi asma'i ahlul badri amru mujarrabun sahihun 'inda al-arifina billah. Mwanachuoni huyu anasema na tawassul, kwa maana kufanya tawassul bi asma'i ahlul badr, kwa majina ya wale ahlul badr, wale masahaba wallah, kufanya dua kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kujipenyeza au kwa kuwatanguliza hawa, sawa, ni jambo mujarabu sana na sahihi sana inda al-arifina, kwa wale wenye kujua, tena arifina billah, wenye kumjua Mwenyezi Mungu vilivyo.
Ambao walishiriki kwenye ile vita. Ah. Mm. Ndio.
Unajua tawasul ni nini bwana Rajab? Nikupe tu mfano mmoja, na hata msikilizaji wangu na ananisikiliza hapa ajue nini maana ya tawasul.
Eh. Tawassul.
Tawasul yani hiyo tunaenda kuifanya tunaposema kwamba kutakuwa na tawasul siku ya Ijumamosi na Jumapili ya Ahlal Badri.
Mm. Ndio.
Tawasul ya Ahlal Badri maana yake ni hivi.
Eh. Mm.
Mfano sawa, Mama Samia ni rais wetu wote, si ndio?
Mm. Naam.
Kila mwananchi, kila Mtanzania ni rais wa Mama Samia ni rais wake, si ndio?
Ndio.
Na ni mwananchi wake, na unayo haki kabisa ya kuongea na Mama Samia bila kikwazo chochote.
Eh. Kwa sababu ni rais wako.
Ni rais wako, kiongozi wako, mashallah, sawa.
Eh. Eh.
Lakini kuna utaratibu, sio kurupuka tu kurupuka, mimi ni Mtanzania, ni Mtanzania waka.
Ukasema mimi ni Mtanzania nina haki ya kuongea naye, ukasema naenda. Eh.
Sawa, unaweza ukaenda, lakini pengine ikakuchukua muda mwingi mpaka kuja kuonana naye.
Eh. Mpaka kufikia hiyo. Eh.
Ni haki yako kweli, na unaweza ukaenda na ukaweza kuonana naye, ingawa inaweza kukugharimu muda, sawa.
Ndio. Naam. Mm.
Sasa mfano unakuja hivi, kwa sababu wewe Bwana Rajab unataka kuonana na Mama Samia, sawa, Lakini wakati huo Mheshimiwa Majaliwa ni wa karibu yako hivi kama pete na kidole, ushaona?
Eh, eh. Ndio. Eh.
Unaenda kwa Mheshimiwa Majaliwa, unamwambia Mheshimiwa, mimi nilikuwa nataka kuonana na mama, inakuwaje hapo?
Mama. Eh.
Sasa mheshimiwa waziri anakukamata mkono, sasa twende.
Twende.
Akikukamata mkono pale anapopita pale, hata kukuzuia hayupo.
Kwa sababu amekushika mkono.
Ehe, na huyu aliyekushika mkono huyu ni sijui tutumie lugha memba, sio?
Aha. Mm.
Yaani ule mtu mkubwa eneo lile pale, au sivyo?
Yeah. Eh.
Ambapo wakishamwona huyu ameshikiliwa na mheshimiwa waziri, hana shida.
Mm.
Yaani wewe unapata nguvu ya kupita pale kwa sababu
Mm. Uko na waziri, ndio.
wallah, mpaka kwa mama Samia, mama, kuna huyu kijana alikuwa anataka kuona mara moja. Ushaona eh?
Eh, eh.
Kwako inakuwa ni rahisi mno kufika kwa mama kuliko kama ukienda wewe mwenyewe mwenyewe kurupu kurupu, nataka nikamuone, nataka nikamuone.
Oho, kumbe hapa ndo nakumbuka maneno ya baba.
Ushanielewa vizuri eh? Ehe.
Kipindi kile nasoma mdogo mdogo, alikuwa ananiambia if you need to see much distance be on the shoulder of giants.
Naam. Mm. Mhm. Mm.
Akiwa anamaanisha kama unataka kuona mbali basi we panda juu ya mabega ya watu warefu, majitu yale makubwa makubwa, sababu ukipanda juu ya mabega ya lijitu likubwa lirefu, maanake uwezo wako wa kuona
Mm. Mhm. Yatoa. Mm. Mm. Utafika mbali zaidi.
utakuwa ni mkubwa zaidi, utaona mbali.
Mm.
Kwa kumbe yeye ndo amegeuka kama jitu kubwa sasa, ndo amekupeleka kule ambako unahitaji kwenda.
Mm. Mm. Yaani kama kiunganishi yani.
Yeah.
Sawa?
Eh,
Au mathalan tunachukulia kwamba unaona kama vile daraja lilivyo.
eh,
Daraja ni kiunganishi cha upande mmoja kwenda upande mwingine, si ndio?
yeah.
Maana yake kama lile daraja linapokuwa halipo, kweli unaweza ukavuka, lakini katika kuvuka itakukosti mule pale pale bondeni pale pale kuna mamba, kuna vitu gani, kuna vitu gani ambavyo aidha vinaweza vikahatarisha hata maisha yako kufika pale, au hata kama utafika kwa tabu sana, umeshachoka, umepambana kweli kweli mpaka kuja kutokea upande wa pili.
Lakini itakukost. Naam, ndio umechoka. Yeah.
Kumbe pangekuwepo daraja ilikuwa ni shwa,
Umeshapita. Eh, naam.
ushafika upande wa pili. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tunapozungumza tawassul ya Ahlul Badr, maana yake hawa Ahlul Badr hawa ndio kama ngao yetu ya kupita faster ni kwenda kwa Allah tabaraka wa taala na kufikisha majambo yetu, na hapo kitu kinaenda kulipuka, kuliko kama ungeenda wewe peke yako peke yako, maanake pengine ungeweza kuchelewa chelewa hapa katikati, ungekutana na hawa, bwana unaenda wapi wewe, subiri kwanza kidogo.
Eh, mm. Ndio giants. Eh, hatari. Eh,
Ndio maana yake hivyo. Sijui unanielewa vizuri.
watu waanze kukusachi mfukoni, wewe tulia kwanza hapo.
Mkosa tukusache, huna kisu wewe, huna hivi wewe, huna hivi. Lakini ukiwa na mtu mkubwa akikupeleka eneo ni rahisi kufika na wala hakuna mtu wa kukuletea mizengo mizengo pale katikati pale, oh, unajua subiri kidogo, subiri.
Eh, mm, ndio.
Maana uko na mtu mkubwa anakupeleka kwa mtu mkubwa zaidi.
Eh, mm,
Unaona eh? Kwa hiyo tunasema kwamba Ahlul Badr, na ndio mwanachuoni huyu anasema watawassul bi asma'i Ahlul Badri amru mujarrabun sahihun 'inda al-arifina billah, kwamba na tawassuli ya kutawasali kwa Mwenyezi Mungu kwa majina ya watu wa Ahlul Badri amru mujarrab, ni jambo mujarrabu kabisa kabisa, ni tena sahihun, lililokuwa sahihi kabisa, inda al-arifina billah, kwa wale tu wenye kumtambua Allah tabaraka wa taala. Sawa. Wayusuna bidhalika nnas, na watu wanahusiwa sana katika moja ya majambo ambayo yanaweza kukufikisha fasta mbele ya Allah tabaraka wa taala, baada ya majina yake Allah tabaraka wa taala, kama jinsi alivyotueleza, miongoni mwa mambo kama hayo ni tawassul. Tawassul ni kitu muhimu sana sana sana, tena kizito sana.
mm, ndio.
Kwa hiyo utakuta katika hali za namna, na ndio maana ukiangalia hata Mtume Adam, Mtume Adam alipofanya kosa peponi kule, sawa, alipoambiwa la taqrab hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, msisogelee huu mti
Mm, mm, eh, eh, mm.
nini mtakuwa miongoni mwa dhulumu.
Miongoni mwa waliodhulumu
Lakini lile wakaweza fatalaqa Adam, hawakuweza kulitekeleza lile, wakaweza kujongelea huo mti uliosemwa.
kulitekeleza. Mm,
Mwisho wa siku wakawa wamemkosea nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu. Sasa Adam katika kutafuta msamaha wake, namna gani ninaweza nikaomba msamaha fasta na ukakubalika?
Mm.
Sawa?
Uzuri wa hadithi mzuri siku zote ni ile ambayo ina mwendelezo, na hapa nataraji tutaipata hadithi ambayo nitaikatiza, alafu kesho atatufuata.
Yes. Sasa Adam alayhi salam katika uzungukaji wake wa peponi, huku akiwa anajutia makosa aliyofanya mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na namna gani sasa ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amsamehe.
Mm.
Akiangalia njia gani njikurubishe kwake, bado hajapata suluhisho. Lakini kupitapita katika viguzo vya peponi akakuta vimeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Mm.
Sasa alipoona ile maandishi akasema, kwanza huyu Muhammad ni nani kwanza? Yaani hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na Muhammad ni mtume wake.
Yeye. Eh.
Huyu Muhammad ni nani sasa?
Na si tuko wawili, tuko niko mimi na Hawa.
Na wallah,
Eh. Au Muhammad huyo ni miongoni mwa malaika.
na hakuna mtume alikwisha tumwa kwa wakati huo kusema kwamba ametumwa kwa viumbe fulani waende.
Eh. Ndio hapo lazima ujiulize sasa.
Huyu Muhammad ni nani?
Na bahati mbaya malaika wote wanawajua majina yao.
Wallah,
Sababu Yesu alifundishwa kila kitu. Manake huyu Mikael, huyu Jibril, huyu Israel, huyu Munkar wa Nankir.
huyu Jibrili, Mikaili, Azraili, hivyo yani. Ana ya ili, sarfi ya ili, hivyo katika hali za namna hiyo.
Eh. Eh.
Sasa akagundua kwamba huyu Muhammad huyu madamu amepatwa kuunganishiwa katika kalima nzito ya namna hii, kwa vyovyote vile huyu ni kiumbe mzito sana mbele yake yeye, ni kiumbe pendwa kwake yeye kuliko wote.
Eh. Mm. Kuliko wote. Mm. Eh.
Kwa sababu katika falme ya kimalaika, malaika mkubwa ni Jibril, kiongozi.
Jibril ndio. Eh.
Kwa nini siwe la ilaha illa Allah Jibrili, siwe labda Rasulullah? Kwa nini iwe ni Muhammad? Huyu kwanza Muhammad ni nani?
Eh.
Kwa vyovyote vile huyu ni kiumbe mkubwa.
Naam.
Mwenyezi Mungu kamtakasa, kamtukuza, kamweka karibu yake zaidi.
Eh.
Malaika Jibril anamuuliza, kwa namna gani umemjua Muhammad?
Eh.
Umemjuaje huyu Muhammad?
Ndio.
Asema, mimi sijapata kuona jina la Mwenyezi Mungu likiunganishwa na jina la kiumbe.
Mm.
Kwa vyovyote huyu aliyeunganishwa na jina la Mwenyezi Mungu ni kiumbe bora kuliko hata mimi.
Atakuwa ni kiumbe bora. Eh.
Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya huyu Muhammad huyu, naomba unisamehe makosa yangu niliyokukosea.
Mm. Aise.
Mwenyezi Mungu akamsamehe kwa baraka ya nani?
Mm.
Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad. Eh.
Unaona wasila jinsi ilivyo, Kwamba umemkosea mama, mama kanuna, nenda kwa baba.
Naam. Ukapiga hesabu nikienda mwenyewe hapa isije kawa tabu.
Nikienda mwenyewe mama hanielewi, nenda kwa baba au nenda kwa bibi yako mzaa mama.
Mm.
Bibi, mimi nimemkosea mama, naomba tafadhali bibi yangu kaniambilie kwa mama nisamehe.
Mm.
Sasa mama naye atakusamehe wewe kwa sababu ya heshima ya mama yake yeye.
Naam.
Anashindwa kukataa ile ombi kwa sababu pia atakuwa amemdharau nani?
Mama yake.
Mama.
Eh.
Ushaona eh?
Eh.
Kwa sababu ni kipenzi chake, wa karibu yake. Huyu si ni mtoto tu. Basi haya nimemsamehe bana, mwambie yameisha na aje tu, aje ale tu kama kawaida.
Eh. Ndio.
Ndio maana tunaposema Ahlul Badri tunaenda kuwatumia hawa Ahlul Badri alkiram waliopambania Ahlul Badri kujisogeza mbele ya Mwenyezi Mungu, watufikishe mbele ya mamlaka yake Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
Tunafika pale tunawaambia tumedhulumiwa, tumedhulumiwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Wao watufikishie jumbe yetu mbele ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Naam.
Sasa katika kumalizia, na time zenyewe zimeshakwisha kwenda,
Ndio.
siku ya kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuona makubwa kabisa ambao wanawazuoni wanasema wanahusiwa watu kuitumia nini tawassul.
Mm.
Wa ahlul badri humu safwatu salihin, na ahlul badri ni wale ambao waliokuwa ni waja wema, min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, watokanao na bwana mtume Muhammad, sahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mm.
Walladhina nalu ridha alhabibi alayhi salatu wassalam, na wale ambao waliopata radhi za kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watawassulu amru mashru'i, na tawassuli ya ahlal badri, kwa maana dua ya ahlal badri ni jambo muhimu sana sana sana. Wa in kana yujadu khilafa fahiya fi jawaz, na hata kama kutakuwa na tofauti tofauti fulani fulani za wana wazuoni, lakini bado inajuzu.
Mm.
Dua ya ahlul badri bado ni sahihi kabisa kuweza kufanya dua ya namna hiyo, illa annahu qala qama ad-dalilu alwadih waladilla as-sati'a Ala jawazi tawassul bil anbiyai wassalihina, kwa sababu jambo tunalolisimamia ni kwamba annahu qama dalil, zipo dalili zilizosimama sawasawa kabisa, tena wadihu, dalili zilizoko wazi kabisa, wal adillati sataa, na dalili ambazo zilizokuwa wazi kabisa, ambazo ala jawazi tawassul bil anbiya, ambazo zinazojuzu kufanya tawasuli kwa mitume.
Naam. Sasa hizo dalili zihifadhi, tuje tutiririke nazo kesho, tupate nafasi ya kumalizia.
Ya salam, biidhnillah. Mnakani leo uko makini. Basi inshallah biidhnillah tabaraka wa taala, niwaambie ndugu zanguni, siku ya Jumamosi ndio siku yenyewe.
Eh, ndio.
Ni dua kubwa sana ambapo hujapatapo maishani mwako kusomewa Ahlal Badr.
Mm.
Wapo watu ambao hawajapata shekhe akamweka chini kwamba nakusomea Ahlal Badr kwa matatizo yako. Wapo watu ambao hawajapatapo kufanyiwa dua ya namna hii.
Mm. Ndio.
Kwanza ndio wanasikia hii Ahlal Badr ni ipi?
Ahlul Badr,
Ama kwa huku unasema kinini Kimakonde sio?
Al-Badr.
Albadiri.
Eh.
Hajapatapo kufanyiwa dua ya Ahlal Badr.
Eh.
Kama hujapata kufanyiwa dua ya Ahlal Badr, hii ndio fursa yako muhimu. Alafu kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu.
Elfu?
10 tu.
Kwani leo Jumaa ngapi? Leo Jumanne.
Leo Jumanne leo.
Jumanne. Jana Jumatatu.
Ilikuwa Jumatatu.
Leo na uhakika mtu ameweka shilingi 4,000 yake.
Kuanzia jana mpaka leo 4,000.
Yani ya jana na leo 4,000.
Ya salamu.
Kesho anapiga 2,000. Shilingi ngapi?
6,000.
Alhamisi 2,000.
8,000 hiyo.
Ijumaa anamaliza 2,000.
10,000 hiyo.
Anakuja nayo. Shughuli imeisha.
Jumamosi ana relax. Ya salam. Kwa hivyo biidhnillah mnakaa na mahesabu wewe. Kwa hivyo biidhnillah tabaraka wa taala, siku ya Ijumamosi, kama ulikuwa unasikia albadiri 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 ahlal badri ahlal badri, ndio inakuja Mtwara mjini, inaenda kuzizima. Kwa kila aliyedhulumu haraka sana arudishe haki ya mtu.
Mm.
Haki ya mtu hailiwi. Yupo hakimu wa mahakama nzito ambayo ni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, atakuhukumia hapa hapa duniani. Na ndio bakora nzito utakuja kukuta na ukashangaa umedhulumu shilingi milioni 1, lakini gharama na hasara itakuja kukupata zaidi ya mamilioni huko. Kwa nini sasa upate shida namna hiyo?
Mm.
Mrejeshee mwenyewe kabla hajaja kukushtaki mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
Lakini pia siku ya Jumamosi na Jumapili, kwa wale ambao wanataka kinga za majumba yao, kinga ya mashamba yao, kinga ya miili yao, kinga ya watoto wao, kinga ya mabodaboda zao, kinga ya mitumbu yao, kinga sijui ya frame zao za biashara zao, ni siku ya Jumamosi kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Mm.
Kama ni shamba, nyumba, frame, sijui nini, chukua mchanga wake pembe zote nne, njoo nazo, nyumba njoo nayo.
Mm. Ndio.
Lakini pia usikose kuja na nafaka aina 7 tena zenye kuotea ambazo punje zake katika ule mmea wake zinaotea juu.
Tofauti tofauti. Inti moja.
Kama indi, yale mahindi yake yanaotea juu, hayaotei chini ya ardhi kule. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo. Lakini pia siku hiyo hiyo ya Jumamosi na Jumapili yake, kwa wale ambao watakaoweza kuhudhuria, watapewa dua maalum ambayo nimeiandaa. Hiyo ni dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa kwa wale ambao wenye nyumba zao, wenye biashara zao, frame zao, sijui bodaboda, sijui vitu gani, yani hizo ndio hasa mahala pake.
Mm.
Ni dua ambayo aliyopewa Abu Dujana, na tutakuja kuielezea siku ya kesho au kesho kutwa, panapo majala yake Allah tabaraka wa taala, ambao huyu sahaba alikuwa anaona mauzauza ndani mwake, akaenda kumshtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume, mimi silali humu ndani kwangu kuna shida, kuna vitu vinatembea tembea tu, vitu vina mauzauza.
Naam.
Akamwambia Amir, baitaka ya Aba Dujana, ijenge nyumba yako ewe Aba Dujana. Katika kuijenga nyumba yake ikawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampa dua hiyo, utakuja kuipata siku ya Jumamosi inshallah. Mimi nikuage kwa siku ya leo, niseme dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hamisi Suleiman, ndivyo ambavyo anatuaga hapa. Mimi naitwa Rajabu Mnakane, niseme tu bye bye, uwe na usiku mwema.